Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Mbona wasee wakiingia kwa government wanakuwa wajinga, wanakuwa wafala maumbwa? Mimi sijuangi. Mudavadi akiwa kwa ANC, kwa opposition, alikuwa anabonga vitu fiti sana. Economy, change the economy did. Mbona sasa anakaa tu, sijui ni malenge, sijui ni nini Mudavadi bana. Ai, my last hope was on you. Haki ya Mungu. Nini ama kuna kauchawi kwa hizi maofisi za gava? Because explain to me, why is it that Kenya, hapa Kenya, tukipata wasi wanauza hizi madawa za kulevya, hadi tunawashika nao airport live, we quickly deport them. No charges. No charges. But when our own 1,000 wameshikwa huko nje, wananyongwa ama wanafungwa. Make me understand. It only shows one thing, that these deported guys, hawa watu wanauza hizi madawa za kulevya, wanaiba watoto hapa Kenya, wanafanya nini, all these crimes in Kenya, they are working for the guys in government. And if that is the case, I'm telling you man, wa Kenya nyi pia ndio wakulaumiwa, I swear. Hii uchungu labda haijawafanyikia familia, no family members of yours ashaingilia madawa za kulevya, ndio maana tu amjali. Hakuna mtu wa kwenyu ashaikufa juu umekataa kutoa hongo. Labda mimi mamangu alifariki juu tulikataa kutoa hongo Kaimosi Hospital. Alishikwa na stroke. Tueni labda hii hasira, ama tunadili na watu gani Kenyans? Kuna juju mnarushiwagwa. What the fuck is going on? Our own hawatoboi jail ama kunyuriwa. Lakini foreigners wanapatikana hapa Kenya, tunawarambaramba, tunawadeport. Nini nafanya mtu akideportiwa na passport jingine bwana? Mudavadi nikindikimna.
Kenyans in diaspora wa big up kwanza mahali penye mko mazee. Hebu kwanza mniambie mko mtaa gani? Usikii sasa leo Musalia Mudavadi amekuwa anasema aje that wewe ukipanda ndege ichukue miguu juu iende, ukiingia kwa hiyo country ujue that sasa laws za Kenya hazi apply huko hivyo. Ukiingia country fulani, let's say for example, hata juu ametaja Vietnam, now that Vietnam ndio story yenye imekuwa ikitrendingi. Amesema that Vietnam iko na laws zake and sisi kama Kenya we don't want to market Kenya kama place yenye ni place ya crime na nini, because itatuchomea sisi wenyewe picha. Unajua watu wa athletics bana na watu nilikuwa nataka kusema futa, nilikuwa na hakuna futa hapo. Like watu wa athletics mazee wanakuwa wametuweka place ingine poa, so hakuna vile ati tunaweza kubali vitu kama crimes zikuwe ndio zinaweza kuja kutusumbua. Sasa huyu Bazenga akibonga alikuwa anabonga after amepatana na Foreign Affairs Minister wa pande ya Uholanzi huko sani Netherlands. Na amekuwa anasema ati vile again ana reiterate kusema that hapa hivi Kenya hakuna vile ati ma crimes zina happen. Kwanza hata actually alikuwa anasema ni the young people. Akisema ati vitu kama firearms, mambo za human trafficking na pia mambo za drug trafficking hakuna vile zinaweza kuwa zinapigwa na Wakenya because hiyo ni shughuli yenye itatuchomea sisi mazee. So hata story iko hapa penye story iko ni ati kuna over 1000 Kenyans wenye wako in different countries mazee, wenye wako kwa jela over a wide range of crimes involving zenye kama hizo nimekuambia hapa hivi mazee. Sasa mimi hata kama kuna kitu nishangaa ni he mazee, kwenda jela kama kukua tu jela country yako ni ngori, like unasikia ni kama uko kwa mateso. Okay, mimi sijai kuwa kwa jela. Sasa hebu imagine but nishailala cell. Okay, achana kwa kabati like na nilikasikizia. So unaweza imagine mtu mwenye ako Kamiti anasikia aje? Then so imagine mtu mwenye ako jela ya place saa kama Vietnam mahali penye Nduta ako, mtu mwenye ako jela kama place ya US, like unacheki ile yenye ni ngori. We wazee, hebu mkikuwa hiyo mtaa bana, mjichunge bana, mkiwe wase wazuri jo, msiingie jela huko hivyo bana. But otherwise big up wazee, kama umemanage kwenda Mayolo, wewe ni msoko na kichwa poa, unaweza ukajichunga bana. Big up, big up.
The government and the family of Kenyan woman condemned to death in Vietnam, Margaret Nduta, is still waiting for communication on her final fate. Prime Cabinet Secretary and Foreign Affairs boss Musalia Mudavadi says Kenya has received details of her charges and was working for a possible clemency for the convict. This as it emerges that there could be up to 1,000 Kenyans incarcerated across various nations in the world. Brenda Wanga has that report.
The Foreign Affairs CS Musalia Mudavadi, commenting for the first time on the Margaret Nduta saga, assures Kenyans that every effort is being made to keep her away from the lethal injection execution she was sentenced to for drug trafficking.
It is unfortunate that a Kenyan is facing this kind of situation. It's not a pleasant situation.
And the Ministry of Foreign Affairs, and in particular my PS, has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. So that is one thing, and we hope that there can be some success.
But it just isn't Nduta's fate that the government is now taking stock of. The CS says his office is also collecting data on other citizens who have run afoul of the law outside the borders of the country. This data, Musalia says, will inform government's interventions for those affected.
Each country will have a number. Okay. Now, some could be misdemeanors, some could be very serious offenses. So I cannot specifically at this stage tell you that this is the particular offense per individual.
A good portion of those incarcerated in foreign countries for drug trafficking are women who have been lured into the dangerous and risky trade. The government is now pleading with Kenyans traveling outside the country to be vigilant to avoid falling into the traps set for unsuspecting Kenyans who end up paying the ultimate price according to the laws of the country they may be arrested in.
That the moment you board a plane and the wheels have lifted, when you land in whatever country you're going into, the laws that apply are not Kenyan laws. They are the laws of that respective country. So please respect the law.
Musalia also cautioned that the government will strive to maintain Kenya's image as an anti-drugs country.
Vietnam has got its own judicial processes. And we want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit for illicit trade, whether drugs or human trafficking or any other contraband or even illicit firearms. We have to be very clear to this, and we have to be collective and understanding on this matter.
Hakuna aibu kubwa ka kutekwa na utamu. Umetekwa nyara na utamu. Yaani unauawa na utamu. Aibu. Unajaribu kuacha unarudi. Unajaribu kuacha unarudi. Okay, what I'm trying to say is this, Kenyans. Wanadamu, humans, hawatawahi kuacha kutumia madawa za kulevya. Hiyo naisahau. They are called alkaloids. Nimewafunza. Na imagine kila kitu tumeongelea, content nimetoa, zote zinaonekanaga saa hii. Hata historia ya Rwanda na Congo ni content tulitoa 2023, tukaongelea venye Brito ina support huyu na Mfaransa na support huyu. Haya madawa za kulevya tukaongelea. History ya chai ndio inakuonesha, itakufanya ujue madawa za kulevya ni mzuri ama ni mbaya. Empires all over the world zinatengenezwa na vitu viwili, kuuza binadamu na kuuzia hao binadamu madawa za kulevya. Unashika? Enda watch Godfather of Harlem. Hiyo ni true story. JFK kupigwa mtoo, hiyo ni true story. That is when China said no, enough is enough. Hatutaki kitu. Ni tamu inatuumiza. Imagine unapatiwa kitu. Hata umesikia juzi kuna ka report kametolewa hapa Kenya. Na ni after tushatoa hiyo content. Kutepa ngwai. Wasoneka hizi madawa za depression. Madawa manamezanga za shilingi 5 5 za kukiwa mental health, Valium nini nini. Kuna Mombasa ingine inaitwa, nilisikia inaitwa ile ya 5 bob, anaweka kwa sigara. Dem akivuta anachiu blackout, anaweza repiwa, afanywe nini, adinywe na morning akiamka akumbuki chochote. These things are bad. Ni tamu lakini ni noma. Zinafanya zinakupumbaza, unasikia tamu. Unaona kama H, sitaki kusema, sitaki algorithm ya Kiswahili, si ndio? H, mimi nimefunzwa mambo za madawa za kulevya, nimefunzwa pale KRA. H ni gram moja hivi. Unapimanga na makucha. Niliacha ikiwa so 2 Mombasa. Sijui saizi ndio ngapi. Na saizi inaongezwa paka na fentanyl. Fentanyl, wacha nikupe kwanza example ya H. H dose moja ukijidunga. Unaona venye wewe unashusha ukikanyagana, ukimwaga, hiyo utamu unasikia. Sasa imagine multiply times 50. Hiyo ndio utamu wa madawa za kulevya. So huwezi zuia hizi vitu. Huwezi. Haya, fentanyl nayo unasikia ni 50 times more powerful than H. Sasa kama H inakupatia 50 times utamu ya sex, fentanyl nayo inakupatia nini? Na sasa imagine Mombasa wana na hapa Nairobi mnachanganyiwa hizo vitu mbili. Kuoverdose ni haraka sana. Unasikia ukichukua 1 grain of rice Ipasue mara tatu, one grain of rice mara tatu. Hiyo piece moja, hiyo ndo dose moja ya fentanyl inaweza kufanya ufanye nini? Uoverdose ukufe. Hiyo tu ako kachembe, it's like kandengu. Hata ndengu ni kubwa, ndengu split mara mbili. Hiyo inaweza kuoverdose. Fentanyl hata ukiishika tu, hata polisi anaambiwaga tuko na trainiwa, ukienda kuchukua kuishika, una suspect mtu amekuja nao airport nini. Unajua ukienda kufanywa training airport, kuna department ya polisi unaletewagwa. KRA watakaje hiyo story? Kama mimi nakumbuka nikitrainiwa Moi International Airport. Ule polisi wa drugs alikuwa anakuja anatuambia kujeni, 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 anatubembeleza. Kujeni ufunze one hour tu about drugs, anazipanga kwa meza. KRA wakisikia hivyo wale wadosi wako wanatufundisha, wale maofisa, wanajama sema msiende huko. So nilikuwa nashangaa kwa nini? Mbona wasee hawataki ya makarao tufunze kuhusu drugs? Unaona venye meth inakaa? Unaiona hivi meth, unaona venye H inakaa, unaona venye coke inakaa, unaziona zote hapo hivyo unafundishwa, unaambiwa hizi vitu ni noma. Zote ziko karatasi hivi. Karatasi inatoshana kikombe hivi. Unaambiwa mazee hii ni worth millions and millions of shillings. Lakini damage inafanya, damage inaua wa binadamu kwa utamu. So what am I saying? Wakenya nisikizeni vizuri sana. Hakuna venye binadamu watakataa kutumia. Kwanza wazungu wanapenda sana kutumia madawa za kulevya. Sana. Vitu wametufanyia, vitu wanafanyia dunia, wawezi lala, lazima watumie hizi vitu. So demand iko high, na mahali kuna demand lazima kutakuwa na supply. Na tukifunzwa pale KRA tunaambiwa Kenya ni one of the greatest transit route. Hata acha kufunzwa, enda watch nini? Enda watch McMafia. Imagine hiyo series ni ya Kirasha, sijui kama utasikia. But kuna translation ya Kizungu. Iko kwa Netflix, but sio Netflix ya Kenya. Sio lazima ucheze na VPN. McMafia itakufundisha mingi. India, Kenya, transit route. Uone venye drug business inafanya. Ni noma, ni noma. Na here's my question. Hiyo unga huu dema mpatikana nayo. Wewe unajua kitu ni pesa ngapi? 2 kilograms. Wewe unajua ni pesa ngapi, man? I'm so sure udema anatetea mpaka Mexico huko na Colombia. That's a lot of money. Alafu unasikia analipwa how much? Ati 176,000 down payment, alafu arudi apewe zingine. Ai, that's a lot of money. So the question is, who is the owner of this cargo? Nduta was just a small fish. She's a mule. Who's the owner? Umeona venye Kenyan politicians are so involved. Does it have to do with them? Because let me tell you Kenyan, hata uwe una hasira aje, hata kama ndio tunapenda watu aje, elewa. Udema hata nyongo inaomba hivyo. Unasikia Uhunye ameingilia pia, which is good. Thank you Uhuru Kenyatta. Lazima tutetee wetu. But you should start introducing history of other countries in the relationship with drugs ama slavery. To introduce kwa shule. If you knew what madawa za kulevya did to Chinese, haki ya Mungu utaruka hata dada yako. Utamruka. If you knew how the Chinese were messed up for over 100 years, man, na utamu. Na kwamba ukijua utaruka hata ndugu yako kama ameshikwa, utamruka. If you watch those documentaries in Kenya, si mambo na ukabila hapa, ni mambo na logic. Nilikwambia emotions kwa hii channel hakuna logic. Haya, another point. Mkenya, kama hutaki kujua historia ya chai, majani chai, hautajua chenye nasema. Kama hutaki kujua historia ya opium war, opium 2, war 1 na 2, hautajua historia, hautajua chenye nasema. Kama hujui historia venye Taiwan ilijaribu kujitoa China, hautajua historia ya Taiwan, historia ya Hong Kong na place called Macau. China ilipoteza hizi territories kwa sababu walikataa wasiuziwe madawa za kulevya. Guess what? When finally they won, walisema never again. Same thing with the neighboring countries. Kwa sababu hizi madawa ziko zinapitia wapi? India, zinatoka India, zinaletwa na Wahindi. Muhindi na Mchina wapatani kwa sababu ya hiyo. Imagine, inatoka India inaingia Vietnam, alafu inaingia India, Vietnam, Taiwan, inaingia China. Waliumizwa. So understand them. Understand their pain. Ni kama wewe mtu akuja kuambia hapa Kenya ni aje turudi kwa utumwa, utasikia aje hapa Afrika? How do you feel? Tuko tunatolewa manguo, tunaprepiwa, tunafanyiwa nini? All those, kama umesoma the Gulag, ile British Gulag, ile story ya venye Wakikuyu walifanywa hapa Central, eh? Unasikia kwa hiyo kitabu huyo mama anasema wazungu walikuwa wanachukua chupa za bia kama mbili wanaingiza kwa sablenya wa mama wetu, man, alafu anakanyaga hiyo chupa inaingia ndani. When you hear such stories ama when you remember such stories, alafu foreigner akuja hapa ajaribu kufanya huko mtumwa, how would you react? Utasikiza watu wa hiyo nchi yake penye ametoka, umuonee huruma, ama utakumbuka pana tuliumizwa na hatutarudia. Wewe niambie tu, Huh? It is bad. Na wacha nikwambie, kama wewe ni aspiring mule, kama unataka kusafirisha hizi vitu, here's my advice. Wacha ujinga. Tafuta mtu ashaifanya kwa customs, au mtu ashaitrainiwa kwa customs, akutrain how to hide stuff. Tunafunzwagwa. Mimi naweza ingia kwa gari yako within a second, nitajua penye umeficha mali yako yote. Compartments ni tunafunzwa. Huh? Very fast. I'll know. Huh? Searching. Sababu una verify magari mingi. Imagine una verify mizigo mingi pale port. Na wewe ni binadamu, uko na umbwa, uko na canine hapo, YouTube umbwa inaitwa canine, eh? Ofisa, wewe ni ofisa. Ofisa ana check na mapua yake, wewe una check na macho na akili zako zote. Na hiyo yote tu unasaidia binadamu wako wasitumie hizi madawa za kulevya. So ndio maana ukisikia nakwambia niko na hasira sana na ufisadi. Mimi siwezi ongea kuhusu madawa za kulevya sana, naongea kuhusu ufisadi. Sababu mtu akuje pale port ama airport, ndio kitu ipite, kuna mtu amechukua mlungula. Na ni hawa watu wenye wako kwa serikali gava, na ni mawaziri na manini. Yeye ndiye ataandika nani mkubwa port, yeye ndiye ataandika nani mkubwa hii, nani mkubwa hii. So hizi vitu zikipita. Look at the former government ya Kibaki. Kibaki government was so perfect. What tarnished the image of that government? Artur Margaryan, Artur Sargsyan. Unakumbuka hizo story? Unajua ilikuwa tani ngapi ya unga ilipatikana? It was a lot. Many died. Policemen were killed in their homes. Unakumbuka yule jamaa alifuatwa mpaka Western akauawa huko vina akafanyiwa mambo, ule alikuwa anashika key ya GSU, the GSU guy who was holding the key to the safe where those things were being stored. He was killed. He was killed. Hata hatujui kama walichoma the real thing ama walichoma vitu zao, but nakwambia drugs si kitu mchezo, man. Iko na mukuchu, returns ROI ni high. But before utoke nayo kitu hapa, ukiwatch McMafia utaonyesha venye inasafirishwago, how Kenyans are transit. When you do that, consider the plight of the country you're taking that thing to. If it's Saudi Arabia, ask yourself, why are they so strict about this thing? If it's Vietnam, if it's China, why are they strict? Tuache kuwa ignorant. Angalia kwanza ni aje history yao na hii kitu ni nini, ndio unegotiate hata bei mzuri. Huwezi beba 2 kilogram unalipa 174,000. Ufala. God bless you. Omudiam is in the building.
Kenyans are fighting against bad governance. So we should not be gaslit to think that there'll be instability, there'll be chaos. There'll be no chaos when Ruto goes. There'll be one united nation looking for a better future for itself. I've been to demonstrations during the Azimio ones, during the Gen Z ones, and I've never seen a Kenyan standing up against a fellow Kenyan. I've only seen policemen shooting at Kenyans. So if Kenyans are not fighting, civilians are not fighting against civilians, then where will stability come from? Our institutions are still there. We should not fear that there will be instability. The Gen Z revolution was about good governance, about the economy, and people are there across all tribes and all parties. So the country will hold. So there's no political instability here. There's only a threat to the legacy politicians. So they're ganging up to preserve their positions. It's not about the people.
Hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake,
Raru handshake inaleta mishe. Watu wanauliza kani mistake. Is it broad based? Is it bread based? Kenyans wanauliza on X.
Sign MOU pale KICC, focusing on 10 things, saba ni hizi. Implement the NADCO report, promote inclusivity, defending the right to protest, end waste and improve efficiency, uphold leadership and integrity, fight corruption, protect rule of law. Though Wakenya wakoza politicians no.
ODM na UDA, a case of majority joining minority. Ni kama hakuna opposition. Politicians wakiunite, who will fight for the people's rights?
hakuna nusu mkate, hakuna handshake.
The tragedy of corruption is always this. When both sides are satisfied, nobody complains because everybody is in perfect unison. But the tragedy is that some child is dying somewhere in Kenya, some woman is dying and something is suffering, and this country is punching below her economic weight because individuals have enriched themselves, and those individuals, as day follows night, are going to contest the next election with the right color, and they are going to be elected as governors and senators, and they are going to be the ones who control this country.
The right paraphernalia.
Woe betide.
Martin Luther King Jr. once said, "Our lives begin to end the day we become silent about things that matter." Silence in the face of injustice is complicity. When you stay silent, you allow wrongs to continue unchallenged. Your voice is a weapon. Use it. Think about what sets your soul on fire. Equality, justice, human rights. Fight for these.
Don't wait for others. Be the one who steps into the fray, who shouts the truth. Crush fear and complacency. Every time you speak out, you shake the foundations of oppression and inspire others to join you. Don't be a bystander. Be a warrior for what's right. The time for action is now. Be relentless, be fierce, and let your voice thunder against injustice.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love to sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think the Bay gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take that some P rap there for bitching. You Malibu mo. Ain't no love boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas are getting a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other batch, no option. Pussy, they got straight, they posture. Got favors all up in Compton. Might break this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident, I'm in zone. Fuck around, get polished. Fuck the Wayne from why he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home, y'all didn't deserve him either. Nigga like you to the city, nigga better not speak on some. And your homeboy needs a subpoena. The predator moving fly. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I went past them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Freaky ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Get 'em what's up and right now we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in rain.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you.
Fagia
Wote. I'll take it to all the corners.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless I appreciate Thank you, sir.
All the best.
It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha, sha, sha nini? President, nataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema, ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima, tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no? E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.